Naomba unisaidie.
Unalia?
Pastor, kuja unisomee kitabu yangu.
Sisikii.
Naomba unisaidie ama unisomee kitabu yangu.
Mnasikia anasema hivi? Ha? Nikusomee kitabu? Ndio hiyo nimeanza na chapter 1 unalia. Nikiingia chapter 7 si utakimbia mbio. Sababu ndio nimeanza introduction. Unajua kwa neema ya Mungu naweza nikakwambia hata miaka fulani nini itafanyika kwako. Ndio maana nimewambia ninawalea step by step, step by step. Mke wangu yuko hapa. Kuna mambo Mungu huniongelesha, mengine simwambii. Ni lazima nimuongeleshe kwa utaratibu mpaka afikie mahali anaweza kudeal nayo, ndio nimwambie. Hauna ndoa, hauna kabisa, mnasukuma maisha. Ukiona niko na paipai kwa compound hazijaiva zote, ziko kwa mti, sizisumbui. Zikiiva zitaanguka zenyewe. Hausumbui paipai ambayo haijaiva, unasumbua ya nini? Si ikiiva itaanguka. Sasa talaka ikiiva, mtu hutoka kwake mwenyewe tu, haufukuzwi. Lakini mtu mwenye macho anakwambia itaiva, ni mbichi hivyo. Ninawakosea nikiwaambia? Nikwambie kitu kingine. Ubaya hauna roho ya kubeba hiyo. Ikiwa hii unalia, hii nyingine utarukwa na wazimu, sitaki.
Nitabeba pastor.
Hey, mwanangu.
Naomba nisaidie.
Nitakwambia lakini nitakubebea sababu huwezi. Wewe si unajua uko na afya? Hauna afya, kilichobaki hapo ni kukufa anytime.
Hapana pastor.
Hauna uhai hata tone hivi. Wewe na yule mtu anayeugua, wewe na huyu hamwezi kuishi zaidi ya miaka 5. Huyu ukimpa mtihani anaanguka. Unapatanga ngapi?
Mtihani.
Mtihani ndio nakuuliza, unapatanga ngapi?
Pastor, ningeomba unipee afya.
Naanguka napata
Unaanguka unapata ngapi?
Kama 270 500.
Out of what? Na wenzako wanapata ngapi?
Wanapata 350.
So mimi huyu simjui. Ukinipa mtoto mwingine nitakwambia ako hivi. Ukinipa mtoto mwingine, hata mtoto mdogo huyu ataanguka mtihani ashiki. Alafu ni mjeuri. So hakuna mahali na kudanganya mami. Nakwambia ukweli. Huyu mama yeye anajua ako hai, hayuko hai. Huyu anakufa, huyu anakufa, huyu anakufa, huyu ni mzima. Huyu ukimuoa unambeba kwa mabega, unamrudishia mamake. Chukua, chukua tafadhali mama, mama. Hiyo ndio maana nimewaita hapa. Nitawapa damu ya Yesu. Hakuna mtu anakufa, hakuna mtu anaachwa.